Mikono zenye zilitafuta bado ziko, my friend. Unanisikiza vizuri?
Itabidi
Unijui? Kama umekataa kwa hizo pesa, walai nitakuua.
Unajua serikali inajua niko hapa saa hii.
Eti utafanya nini?
Serikali ndio, walai nitamuua. Juu ya pesa zangu, jasho yangu, walai nitamuua.
Kitu ya kwanza serikali inajua niko hapa.
Utamua aje?
Mwanaume kummaliza dakika ngapi? Dakika ngapi?
Ai, na mimi unasikia venye
Nimewahi kutisha.
Amekukutishia?
Nimewahi kutisha.
nimepata panga mara mbili kwa kitanda.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo kakitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi? Dada ni gani mazee Johncena Silver, na kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure you subscribe. Na kama hujafanya kusubscribe, make sure umesubscribe. Kama wana watch hii video kutoka Tandao TV, kimbia YouTube, search Johncena Silver, subscribe. Na kama una watch video hapa YouTube, enda Tandao TV, search Tandao TV YouTube, subscribe kwa YouTube ya Tandao TV. Alafu Tandao TV, switch your television to Tandao TV. Inapatikana, nitawaandikia hapo mahali inapatikana kwa ukiwa nyumbani kwako una watch Tandao TV. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Tunafanya nini?
Kenye nafanya?
Unataka tufanye nini?
Nataka unisaidie.
Nikusaidie nini mama?
Nilikuwa na mjamaa mwingine anaitwa Aleko.
Aleko.
Ya, bwanangu Aleko Boxer.
Aleko boxer.
Juu bwanangu nilikuwa Saudi Arabia nikifanya job, lakini nilikuwanga nikimtumia do. Namtumia pesa, si nilikuwa kuna venye tulikuwa tumepanga ili tusaidiane kwa mawazo.
Yeah.
Venye nilirudi baada ya miezi moja nikampata, tukaongea tu vizuri. Baada hapo niliona tu amechange at once, nikaona ametoka. Nikimuuliza mambo ya pesa, naona tu ni ukali. Nikijaribu hata niangalie simu yake, naona ni kama hataki. Sasa nikakuja nikamjaribu kumhojihoji kiasi, bwanangu nini mbaya. Unajua nampenda.
Nampenda sana.
Yes, nampenda, ni bwanangu. Sasa ni kama nashuku ni kama kuna bibi mwingine nje, lakini hataki kuniambia.
Nataka kukwambia.
Ya, nikaenda kwa mjamaa mwenye anaitwa Aleko. Huyo Aleko aliniambia atanisaidia. Akajaribu kumuongelesha but
Aleko ni nilifanyia loyalty test hiyo wakati Aleko boxer Aleko.
ya Aleko Boxer huyo huyo huyo.
Yes.
Sasa akajaribu kumuongelesha but unajua ni mkali, si mtu mwenye utakuja tu hivi hivi na akubali haraka. Sasa nikashindwa. Niliuliza Aleko, "Nitasaidika vipi nimpate because nampenda." Alinituma kwako. Sasa sijui kama wewe utanisaidia Josephine ama.
Mimi najua kenye najua ni kwamba mimi hakuna kitu nashindwa, bora ni kitu inaitwa loyalty test. Hapo siwezi shindwa. Na hata simu alitoa na simu, alitoa simu, uliangalia kwa simu.
Okay, asante sana. Hakuruhusu hiyo simu niiguse kabisa.
Ala.
Sasa
Sasa hapo ndio ngori, hakutoa simu kabisa.
hapo ndio kuna shida. Mpaka saa hii ameikatalia.
Lakini mimi haizi, mimi najua haizi kushindwa kutoa simu.
Kwa sure.
Niko sure.
Atatoa hiyo simu.
Bora sijui kama tuna record.
Na unajua akikuona pia simu tu rahisi kwenda.
Oh. Mbona ukunitafuta mapema? Maana giza inaingia.
Nilikuwa na Leko. Sasa unajua lazima nimuulizie juu ya nilijua yeye alinipea namba yako ndio nikakuongelesha ili ukuje unisaidie.
Aleko ndiye amekupa namba yangu. Sasa chenye nataka tufanye ni ako wapi sasa?
Ni ako karibu area, lakini unajua nilikwambia kuji kwa nyumba tangu nikuje. Simuoni kumuona naweza kupeleka pali yupo, lakini sijui kama atakubali nimsongee juu hataki.
Lakini sasa unajua penye yupo. Na leo labda mwambie aje, si anajua umetoka Saudi Arabia na uko na pesa.
Anajua niko na dono, unajua mingi huwa nilikuwa nampea.
Anajua uko na dola.
Hiyo ndio banki yangu.
Mfanyie hivi, nenda mchukue, mimi nijifiche. Ni acha nitumie earphone kuchukua sound. Sitaki ajue kama na record sawa.
Okay.
Mimi naweka earphone zangu kwa masikio, naambia cameraman wangu ajifiche.
Asijue kama unamrecord. Akiona kamera sitaleta vita.
Mimi nataka kumwambia unataka kumpeleka shopping kidogo. Mimi najua venye na watag sawa?
Okay.
Yeah. Wewe mchukue tu hata kama ni giza inaingia. Kama hatutamalizia giza itakuwa
Aki leo akikubali tu leo tuende tu hata kwa nyumba. Aki nimemumiss sana.
wallahi umemiss. Unataka
Si unaelewa tu kenye nataka. Hebu kumbuka hizo miaka zote ukikaa Saudi.
najua. Na akishindikana si nitakupea mwingine akushughulikie.
Hey, wewe unajua mapenzi kweli.
Mimi naweza kupea mtu akunyoroshe kidogo yule akukusafisha.
Labda akikataa aniregeshe pesa zangu,
Na nikupea mtu akusafishe.
nitakuwa sawa mimi. Juu
Watu nilikuwa nimewamiss sana wana. Nataka usafishwe by the way.
Ni pass. Sasa ninaweza enda ni naelewa.
Si unajua kusafishwa gani namaanisha? Kusafishwa gani? Kusafishwa gani?
Unataka niongee mabaya hapa?
Ongea tu, ongea kidogo tu, usiongee sana, hii inakata.
Nataka ninyoroshe mwili juu nimechoka miaka 2 huku kumeshikana zaidi.
Mgongo. Kumefunga.
Kumefunga bana.
Walai nilikuwa nimemiss kucheka.
Sisikii kama niko poa.
Sasa wewe mchukue hivi. Mimi najificha na kamera, sawa?
Sawa, hebu acha niende nimwangalie.
We mimi najua mimi nakwanga mjanja by the way.
Lakini acha nione kama nitamuita akuje. Sasa ina hawezi kataa kukuja, lakini kuna react ambayo ana react hainifurahishi.
Haikufurahi. Sasa mimi nitajificha. Wewe kama dakika ngapi hivi?
Hebu ngoja kama hebu hapo naweza chukua dakika kama 10 ama 5 hivi.
10 ama 5. Mimi nikae wapi? Acha nikae hapa.
Si unaweza baki hapo hivyo kwa kona.
We nenda. Ukirudi mimi nitawaona. Mnapita na njia gani?
Hebu acha nitapita hapa hivi nikikuja huko. Hebu acha nipite huko.
Mtapita hivi.
Unajua atakuwa pale kwa kona.
Sasa mimi natoka hapa, najifanya siwaoni nikiwaona hivi. Nikitokea wewe ujifanye hutaki kunisalimia, asijue kama kuna deal tumepiga.
Okay, sawa.
Na
Aki ukinisaidia nitafurahi sana.
hiyo kitu utasafishwa.
Haya, wacha niangalie kama ako hapa hivi.
Sawa, acha ni check tutoke hapa. Tutoke hivi. At least ikue mwenye ako nyuma ya kamera ni mtumbadi. Magereza 254. Ni magereza.
Yeah, ni Magereza 254.
Magereza na nani?
Magereza na kijana mwingine.
Na kijana mwingine hapo. Na hata hajulikani kidogo.
Yeah, hataki uselebu, hataki uselebu.
Hatumjui pia sisi. Hii kitu tunataka nimsaidie. Na kama wewe unataka kufanywa loyalty test kama hii, wewe nipigie. Kama umetoka Saudi Arabia ama unataka umetoka nje ya nchi unataka kuattack boyfriend wako, wewe niambie bana. Mimi hakuna kitu nashindwa. Kawaida yangu ni kama sasa nimerudi kwa street na waletea drama after drama, loyalty test after kucheat after kucheat. Watu wakuwe loyal. Kama una watch video Tandao TV, tafadhali search YouTube. Kama una bundle, tafuta wifi Johncena Silver. Johncena Silver. Umake sure umesubscribe. Kama umewatch kwa Johncena Silver hapa hivi Tandao TV, enda usubscribe. Robert Wanyonyi, Robert Wanyonyi, you subscribe. Boxer Aleko Boxer, Aleko Boxer, you subscribe. Magereza 254, don't forget to subscribe. Sasa nimerudi bana. Na kama wewe unataka ni wakusubscribe, tuma jina lako kwa WhatsApp ama comment hapo jina lako, next time nikutaja wa kusubscribe, wa kusubscribe. Mimi napenda kusupport bana. Giza imeingia lakini lazima tufanye kitu. Jifiche bana.
20 minutes later.
Wamulike sawa? Wasikuone, ficha kamera.
Hapo hapo bu.
Wajifiche kidogo.
Make sure.
Wasione sawa?
Mambo ya BBI nayo.
Ni aje bro?
Salama.
Kuna kitu natafuta. Hii ni kuna kanisa natafuta inaitwa nimesahau jina kidogo, inaitwa Jesus, ni sinaitwa Jesus what?
Ati Jesus.
Jesus.
Hiyo kanisa kama unaitaka ni kama inakuanga na huko juu kwa barabara juu.
Naomba mnisaidie.
Kwanza wewe ni nani? Hujajitambulisha hata kama unauliza direction unajitambulisha juu
Oh, pole pole. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry bwana.
Hata salamu hakuna.
Pole pole.
unaweza kuwa mwizi. Unaweza kuwa naongea na mwizi kwanza unasimama.
Pole bro, pole pole. Mi siwezi kuwa mwizi.
Unaweza kuwa mwizi.
Nilikuwa simu yangu imeisha moto hapa. Nilikuwa natafuta chaji yangu nimeisahau hiyo kwa hiyo kanisa. Nimepotea njia. Unaitwa nani by the way?
Unasahau kwa kanisa yenye
Mimi naitwa Johncena Silver.
mimi kwa majina naitwa mtumishi wa serikali.
Wewe ni askari? Wewe ni afande?
Si afande but nafanyia serikali kazi.
Oh, wewe ni nini?
Mtumishi tu niite tu hivyo juu serikali inanijua.
Si nilikuwa naomba tukipiga story mnisaidie muoneshe njia yake. Si nitawapea pesa, nitawalipa.
Atutulipe.
Mnionyeshe direction tu.
Hey, mi nina hela zangu bana.
Huko anasema ana hela.
Mi nina hela.
Ndakunulia
Huyu ni mtalii.
hata nini bana, hata kitu kidogo.
Ulisema unataka kanisa gani?
Hiyo kanisa nitakunulia sapa.
By the way, mimi nakuanga mchungaji saa zingine pia.
Hey, babe, kwani ununuliwe sapa ya nini? Kwani hatuna pesa?
Labda sadaka na pesa itoshangi.
Sadaka ya nini bana, nilikupea pesa.
Hiyo inakaa huko chini. Na nyinyi ni wapenzi?
Eh, huyu ni
Ay, mnapendana kweli kweli.
Huyu ni umeona hii ni pesa tayari hii.
Eh? Wallahi.
Umeona pesa.
Eh? Mnapendana kiukweli?
Huyu tunapendana.
Unapenda percentage ngapi huyu?
Huyu hata kama sio 100 lakini inakaribia.
Hii simu yangu imezima, sijui shida yake ni gani. Nataka kutafuta charger yake. 100%.
100% inatokea wapi?
Unapenda percentage ngapi?
Inakaribia lakini si yote.
Na kuna kitu itakudunga imeenda. Ile chungu ile kukuuza hapa unaumia. Sasa mnasemaje? Mimi naitwa Johncena Silver na huyu unaitwa nani?
naitwa Jacqueline.
Mimi hiyo kanisa nimeijua. By the way, tupige story kidogo.
Oh, umeikumbuka.
Tupige story kidogo. Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline.
Jacqueline nani? Na wewe unaitwa
Mtumishi wa serikali.
mtumishi wa serikali. Mimi naitwa Johncena Silver. I am a street sanitizer. Nafanyanga loyalty test. Mnapendana kiukweli?
Tunapendana. Pesa, pesa ndio kila kitu.
Unapenda pesa ndio kila kitu.
Mapenzi hakuna bila pesa.
Eh.
Lakini hapo kama unasaidia kwa ukweli.
Mlikuwa mnaenda hivi, nisiwa sita, mimi sikuwa natafuta kanisa.
Ah, si unajua lazima sasa hapa
Twende tu.
Ona kwanza kunisungusha lazima hiyo tumehesabu hiyo.
itabidi tuongee.
Hiyo.
Ile kunisungusha hii roundabout hii lazima utalipia brother.
Najua ni hiyo sapa unaangalia hiyo sapa. Sawa, tutakupa sapa.
Ama ulikuwa unatafuta brother hiyo
Na kama we unasaidianga wenye wameoana.
Wameona. Ni na wewe umeona.
Yeah.
tumeona nusu nusu juu tulioona na akasafiri na amerudi.
Babe, unasema nini? Hiyo ndio nini yenye umeanza sahi?
Sasa si unasikia venye mnaulizwa, sio mimi.
Ati tumeoana nusu nusu.
Wewe ukiolewa na usafiri, ukirudi tunaanza.
By the way, si kwa ubaya. Mimi nataka unisaidie.
Ninakusaidia.
Unaweza nisaidia?
Mimi nitakusaidia.
Huyu ni mume wangu, nilikuwa nafanya kazi
Saudi Arabia.
Sasa hiyo ni maneno gani unaeleza hapa?
Saudi Arabia. Nilikuwa
Unajua na record. Na record mimi kuna kamera kwa eh?
namtumia pesa. Sasa venye nilikuwa si unyamaze kwanza babe.
Mnakuja kujirekodi hapa, tulikuwa tunaenda wapi? Si tuseme tunaenda kwa bango utoe pesa.
Hii ni maisha yetu.
Lakini haturekodi, ni picha tu, picha
Unajua hii ni maisha yetu.
Kuna hapana.
Hii ni maisha yetu.
tunapiga mawingu picha.
Hapana.
Mawingu.
Kwani umekuwa mkali kila siku utakuwa hivi swali?
Si tulikuwa tunaenda kwa bango utoe pesa unipatie, angalia vile inafanana.
Utakuwa hivi mpaka lini? Nilikuwa nakupea pesa na sijui hizo pesa ulipeleka wapi. Nikikuuliza hata tangu nirudi, surely au kuangi kwa nyumba unakuanga wapi?
Songea karibu cameraman.
Ukubali. Babe please.
Oho. Mlikuwa mmepanga mnihatarishe hapa?
Si kupanga.
Basi tuende hivi penye mlikuwa mnaenda. Twende basi.
Mnanihalalisha ama mnakuja kunirekodi hapa?
Sasa umeanza kukua na hasira ya, yani hasira yako hii
Ya nini?
Mlikuwa mmepanga
Bro.
itaisha lini?
naye?
Hatukukuwa tumepanga.
Hatujapanga bro. Sisi hatujapangia. Hakuna kitu tumepanga hapa.
Yani tusaidiane ili mimi nataka tu nijue ukweli kama unanipenda ya ukweli.
Ona, mnanipangia.
Zile do na tulikuwa tunaenda huko hivi.
Tupande pande kwenda juu. Si mlikuwa mnaenda hivi? Tuende msichelewe.
Naona ni kama mnanirekodi mahali.
Hapana
Hakuna
Unajua kurekodi so
babe.
turekodi.
Hii lazima
ule mtu mwenye alinirekodi last round uliniona nilimfanyia nini? Ukuelezea hawa?
naelewa nakujua.
Huku
Lakini sasa unajua ule ulikuja ukamshinda. Ndio maana nikajaribu kuongea na nimeshamuelezea kenye nilikuwa nataka ni jibu yako please.
Aisi muelezee yote basi. Nasikiza. Kuhusu nini?
Naomba ni
Si kuhusu ile do. Kuhusu ile pesa yenye nilikupea.
Kuhusu nini?
Babe, si pesa nilikuwa nakutumia.
Na pesa mtu anakaanga nayo.
Kwani nilikuwa si tulikuwa tununue shamba pale.
Unajuaje nilipata? Inaweza kuwa ilihangi kwa hewa.
Ilihanga na ilikuwa inaingia kwa akaunti yako.
Hakuna pesa, mimi sikuona.
Haukuona pesa?
Sikuona pesa. Na hata kama nilipata, hatukuandikishana.
Hey my God. Hey Mungu wangu. Unasemaje?
Tuliandikishana wapi?
Unasemaje?
Evidence ya kuonyesha nilipata.
Kwa hivyo ulikuwa unanidanganya unanipenda?
kwa hivyo mbona ulimdanganya? Unajua mimi sijui huyo.
Anasema,
Ai, ai
Huyo
sikiza
Mungu wangu.
simjui.
brother, sikiza.
Ai Mungu wangu.
Huyo ameniambia nikuje tu tukusaidie.
Ai. Unasema nini?
Anasema alinitumia pesa.
Nilikuwa nikituma, si ati nilituma mara moja.
Mimi
Nilikuwa nikipata pesa huwa nilikuwa natuma.
Ulimtumia pesa ngapi?
Karibu 900,000 hivi saa hii.
Ala.
Hebu kumbuka miaka 2.
900.
Umekaa miaka 2 huko.
Yeah, nikimtumia pesa tangu nirudi.
Miaka 2 iko na 600 700 days, 700 plus.
Hebu kumbuka hizo pesa.
Miaka 700, almost 700, 730.
Sasa nikuulize.
Na nilikuwa ninafanya kazi ya kuteseka juu yake.
Na hiyo miaka ulikuwa unalipa pesa ngapi ndio tuone kama imefika 900K?
Pesa ulinitumia.
Nilikuwa nalipwa 60,000 per month.
Kazi gani hiyo 60,000?
Si ilikuwa ni kazi za nyumba tu.
Ni boss gani alikuwa anakulipa 60,000?
Si unaelewa, unajua huko nje kazi za huko na huku iko very different.
Eh.
Huko
Hey,
Boss unacheka nini?
kazi yenye nilikuwa
brother.
Eh.
nimepewa ni kuosha watoto.
Ulikuwa unaosha watoto.
Wale watoto walemavu. Sasa unajua hao watoto lazima uwatreat vizuri. Venye unawatreat vizuri, hata ukisema 100,000 walai utalipwa.
Oho. Brother, pesa hata kama ni wewe nikupee pesa gunia 2, utakaa nayo siku ngapi?
Hii ilikuwa tumeelewana tununue shamba pale tujenge. Alafu tangu nirudi ameniruka, anatembea tu huko ndio huyo huko, simuelewi.
Pesa niko na majukumu.
Ni nini mbaya?
Kitu ya kwanza ni kama hata mmeniibia. Nimekuwa na smartphone hapa.
Bro, hebu tuangalie.
By the way, hiyo simu iko wapi? Tangu nikuje nimeomba hii simu.
Lakini ni ukweli alikutumia 900,000. Sema tu ukweli.
Pesa alisema alituma ni kama silihang.
Maana
Mimi asikunifikia.
Silihang aje na zilikuwa zinakuja kwa account.
Account sasa, account sio
Kwa hivyo uko na bibi mwingine na ulikuwa unanipigianga kila siku. Nakumbuka nikikupigia usiku unaniambia umechoka.
mimi sina bibi mwingine kwa saa hii. Kwa saa hii sina bibi mwingine, lakini vile unanipeleka itabidi nitafute kwa hiyo pesa nilibaki nayo kidogo.
Ulikuwa unafanya nini usiku? Oh. Oh, kwa hivyo ulikula unatafuta nayo bibi.
Ili pesa nyingi zilihangi kwa hewa.
Mikono zenye zilitafuta bado ziko, my friend. Unanisikiza vizuri?
Itabidi
Unijui? Kama umekataa kwa hizo pesa, walai nitakuua.
unajua serikali inajua niko hapa saa hii.
eti utafanya nini?
Serikali ndo walai nitamuua juu ya pesa zangu, jasho yangu, walai nitamuua.
Kitu ya kwanza serikali inajua niko hapa.
Utamua aje?
Mwanaume kummaliza dakika ngapi? Dakika ngapi?
Ai, na mimi kunimaliza mimi kwanza nalalanga mguu moja kwa kitanda, mguu moja chini.
Kwani wewe ni Mungu? Wewe ni Mungu. Ha! Sasa hata nyumba usikuje, usikanyage.
Sasa hata hiyo nyumba
Na hata hapa venye tuko hapa, naweza kumaliza hapa.
serikali saa hii inajua. Saa hii serikali inajua niko hapa.
Serikali gani?
Na mimi nafanya kazi wapi?
Hata mimi mwenyewe niko serikali.
Mtumishi wa serikali.
Mimi mwenyewe ni serikali. Utanilipa pesa zangu ama unilipi?
Pesa zilihangi kwa hewa.
Kwa hivyo sasa,
Na
Umeniambia zenye zilibaki unaweza oa nazo. Kwa hivyo mimi nilikuwa nafanya wewe ulishie wanawake wengine ukae nao. Ha?
hiyo vitisho ndiyo inafanya, sio kupenda kwangu.
lakini bro, unajua nini? Acha nikwambie, unajua inauma sana.
Sasa tangu nikuje nimewahi kutisha.
Brother, unaweza vumilia vitisho
Imagine
Tangu nikuje nimewahi kutisha.
kama hiyo? Unasikia vinyana
amekukutishia.
Nimewahi kutisha.
nimepata panga mara mbili kwa kitanda, sijui ni ya kazi
Juu nataka haki yangu. Wewe unajua kazi yenye nafanya.
Nairobi. Brother, msiniachilie juu nyinyi ndio mmenileta hapa.
Unajua kazi nilikuwa nafanya.
Juu saa hii serikali imenini kama iko
Mimi hata sicheki.
Na
hapa.
Sina hata huruma.
nikuulize hivi. Acha nikuulize bro,
Wacha kwanza.
Hakuna kuacha kwanza.
unajua, acha nikuulize, usitoke, usitoroke.
Utanipea ama unipei?
Sikiza tu, sisi ni wanaume.
Ebu angalia, hii ni kamera.
Cheki. Hii ni kamera inakuona.
Umeiona? Umeiona? Nataka pesa zangu.
Sasa
Sema tu kweli ni pesa ngapi?
Na simu iko wapi?
Maana najua haiwezi fika 900. Sema tu pesa ngapi?
Hata yeye mwenyewe anajua pesa zenye nilimtumia.
Anajua.
Anajua.
simu niko nayo lakini iko na password.
Nilikutumia pesa ngapi? Sio simu, sio ulete. Nilikuuliza simu iko wapi unijibu.
Password iko nayo, hata mimi nilisahau password.
Uko na simu? Ata flash.
Atulisahau nini?
Simu iko password.
Hebu leta.
Password ndio shida, mimi nilisahau.
Si ulete. Hai? Hii ndio simu yenye unaniambia.
Simu ndio hii, ndio unaniambia.
Ulikuwa na simu kubwa, iko wapi?
Inasema iko na password.
Na iko wapi hiyo simu?
Lakini unajua bro, inauma sana mwanamke anaenda nje ya nchi, anaenda kufanya kazi, kufanyia mtu kazi, alafu unakutumia unakula pesa yake.
Nilienda kukutafutia.
Sasa unajua shida ni vitisho.
Unajua inauma. Na mimi sifurahii hivyo, hilo jambo linauma.
Vitu venye nilikuwa huko nje, babe, nilikuwa ninakutisha. Si
Vitisho ndio mingi, mara sijui fanya hivi.
tangu nikuje nimewahi kukwambia kwa nini ulitoroka?
Kwanza ile kitu ilifanya nikatumia hiyo pesa.
Ulinunua shamba.
Bana, kuna mtu alinipora hiyo pesa.
Aha.
Kuna mwanamke hata saa hii niko hivi, hata mtanisaidia kutafuta.
Mayo. Nyasaye uora.
Kuna mwanamke alinipora hiyo pesa, ndio naona hata saa hii niko na simu.
Ati nini? Ai Mungu wangu. Ati nini?
Hii simu niko nayo lakini haina security.
Yaani bado unaongelelea vitu kama hizo tuliporwa.
Kwa hivyo kuna mwanaume alikupora.
Ama kama iko ilihangi kwa hii simu.
Mwanaume ama huyo si mwanaume, ni mwanamke ndiye alikupora hizo pesa.
Kuna mwanamume
Mwanaume mgani atakupora hizo pesa?
Ni mwanaume mwanamke?
walikuwa wote.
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 Au
Ni kama ulienda kulala na mwanaume kwa guest ama kwako akakutu. Nairobi ukilala na mwanamke kwa nyumba, acha nikuchanue.
uliibwa aje hizo pesa?
Mwanamke akikuja kwako, funga nyumba, ficha kufunguo, atatoroka na TV.
Ulikuwa unaleta wanaume kwa nyumba?
Ama mwana kama na unasemaje?
Sio kwa nyumba, ni
Aha, na hizo pesa uliibwa aje? Sasa ilikuwa kwa account. Ulipea nani pin?
pesa hasikuingia zote.
Kama hata mimi bibi yako ulininyima pin mpaka saa hii.
Nilikuambia pesa zilihangi.
How?
Hii story check bro,
Silihang?
Pesa
Hey, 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 hey.
mwanzo leta simu tuangalie kama una chat na nani.
Huyu si ulete hiyo simu basi.
Leta simu.
simu iko na password, hata nikiwapea muda fungua.
Haina shida.
Hii simu iko na password 34.
Unajua hii simu nilishindwa hata kuifungua.
34 password na nyingi ni za serikali.
Nimetafuta
Sasa ukifungua hiyo pesa, hiyo simu wewe ndio uliniipia pesa.
Wewe unajua password yake?
password ya kufungua nilikuwa nimejua, lakini venye amegundua nimejua,
Akachange.
Mtu mwenye aliniipia hiyo pesa ndiye alilock hii simu.
ameichange. Hata pin ya M-Pesa wakati yenye huyu mtu hakukuwa na pesa
Sasa uki unlock wewe ndio utatoa hiyo pesa.
Cheki bro, njoo.
nilikuwa nafanya nini?
Haja niongee naye kidogo bro, unajua sisi ni wanaume, eh?
Naona hata mimi nataka nipe pesa zangu, hiyo tu ndo nataka.
Kuja hivi bro, tuongee tu kidogo.
Kama si hivyo hata mimi naweza pata mwanaume
Huyu ataniua,
Kitu
mwingine.
muniwekee ulinzi tafadhali.
Hakuna ulinzi, ni kumaliza.
basi njoo tuongee naye kidogo, giza inaingia kidogo tu. Unaona? Na sasa hizi rekodi mimi nimeacha kurekodi, unaona? Mambo na kurekodi nimeacha. Hata hizi ni vitu zake anafanya. Hiyo pesa iko alikutumia pesa ngapi?
Hiyo pesa nimeweka kama mwanamke mahali. Na usimwambie tafadhali, usimwambie juu wewe unaona amekuja na pesa ingine ama ako tu hivyo hivyo.
Songa hivi.
Amekuja zero.
Ananiambia ako na pesa, anataka kukusurprise, kukununulia nguo, akununulie, akulipie nyumba, akupeleke shopping, akununulie vitu za Valentine.
Ako. Ai. Na huyo bibi yangu akiona, unajua niko na bibi mahali.
Sasa chenye utafanya, mfungulie simu aone. Mimi sifungue message zenye watu na chat na wao.
Oh, ndiye afunguke roho.
Aridhike na ndio afunguke roho. Napitia kando kando, sitaki aone kama na chat na watu sawa. Shika simu utafungua tu, yani umridhishe ndio aone.
Sasa
Alafu hiyo pesa yako mwambie utampea.
na umfurahishe kidogo hiyo pesa tutakugawia kidogo.
Sawa.
Najua si mgumu vile. Hata saa hii kuna tu venye nimekosea, lakini anafunguka roho, ni mtu ya kufunguka roho.
Anaweza funguka roho.
Anafunguka roho.
Mwambie tu kweli, pesa ilienda wapi? Hiyo pesa hiyo ni alikutumia.
Hiyo pesa sisemi nilikula yote, lakini
Iko.
niliharibu haribu, lakini kusema ukweli hii yenye ako nayo saa hii ndio tutatengeneza maneno. Hii hakuna.
Sasa yenye alikutumia hakuna. Lakini fanya hivi, mbadilishana simu kiujanja, asione kama unamdanganya. Sawa, mimi sitapitia kwa message. Mimi nimekupromise. Wallahi. Nikifungua kwa message uone mimi ni mkora. Utafungua password.
Acha niweke password kwanza.
Toa, acha tuvitungie, unitolee password nianze kuingia kwa message kiujanja ujanja, sawa? Nipe tu, usidelete hata usidelete kitu, sawa?
Na akiona hizo message mimi ndawawa.
Haezi ona, mimi najua kazi yangu. Usinifunze. Shika simu ndio asione.
Akiniua serikali, unajua mimi.
Anaitwa nani? Mwambie akuje.
Oi mama nani?
Njoo.
Ai, ulisema ulirudi lini hata huko niambie ukirudi?
Bwana, huyu ni mtu anakupenda huyu.
Ati
Anakupenda.
By the way nilikumiss.
sikukwambia. Sasa babe, sasa ndio unaanza kuniambia mambo ya kunimiss.
Nilikumiss kusema ukweli.
Amemaliza mwezi na hujajua.
Sitaki hiyo ujinga sasa.
Nilikwambia hizo pesa tutafuatilia polepole, pesa silihang.
Palimefika. Utafuatilia isilihang aje.
Silihang tutafuatilia hata unajua mimi ni mtu wa serikali, wewe unanijua.
Tangu venye nilikuanga huko, si nilikuanga nakupigia?
Naomba unishikie hivi.
Ha?
Ongea tu na yeye atakupea.
Si nilikuwa nakupigia simu.
Ongea tu wawili. At least ongea na wewe wawili atakupea. Tuzungumza kidogo hata sekunde 30. Niwapea 30 seconds muelewane wenyewe.
Unajua wewe
Ongea tu kwa sauti at least ni
unanijua tangu zamani. Tafadhali hiyo pesa umekuja na ngapi? Tuone kama tutaelewana.
Ha? Ati nimekuja na ngapi?
Si ulisema unanitumia tu kenye unatuma ni kuota tu ni chai.
Uko sawa kweli kwa akili zako uko sawa?
Uliniambia ni chai. Hukuniambia ati ni pesa nikuwekea, uliniambia ni chai.
Mimi lazima nione zile zenye nilikutumia ndio nitakwambia zenye niko nazo.
Sisi tulielewana, ukaniambia.
Zile zenye nilikuwa nakutumia ilikuwa ununue nini?
Sikiza.
Shamba. Na hii yenye nimekuja nayo ni ya kujenga. Sasa utoe zile tununue shamba, alafu zangu tujenge. Lakini kama hakuna, never and ever and ever. Hapo hata uhusiano yangu na wewe walai I swear inaisha.
Na nikikataa
30 seconds zimeisha mrefu.
Ukikataa kufanya nini?
kutoa tumia.
Tukatae mikono zenye zilitafuta ziko na tuachane na wewe na nipate mwanaume mwingine mwenye anatakana mimi.
Lakini fanya aje? Nilikuwa naangalia kamera kama ina record settings zikoje, sija ai record sasa tu record.
Hey.
Sasa si umpe simu aridhike tu.
Sasa ukiona simu kama na usiende kwa message, tuelewane.
Yes, so, leta simu nione.
Mimi ndio napitia hizi
Message na nini?
Lazima nione message vizuri na nikuulize.
na wewe pia wewe mpe yako.
Ha, yangu unaweza iona.
Amewahi kupea simu ni Aleko wakati Aleko.
Hakunipea simu, atoe kama nani?
Alikataa.
Simu wacha nikupatie tu, lakini message
Alikataa kabisa.
Alikataa.
Na leo mbona amepeana?
password nayo sitoi.
Mimi Mungu ni nani?
Mungu, labda wewe
Nilikwambia nini? Leta tu simu pole pole. Wewe mweke.
Password ya messages.
utoe hizo password zako.
Weka tu password.
Password 34 my friend, ndatoa wapi?
Utoe.
Nini?
Check check check. Sipiti kwa message. Sipiti kwa message. Napitia juu inamdanganya ako sawa. Shika hivi.
Serikali, kazi ya serikali inaendanga hivyo kwa sawa. Angalia we mwenyewe.
Shika tu, pitia kwa WhatsApp.
Confirm everything.
Serikali inafanya
Simu yenyewe.
Ama nikusaidie? Acha nikusaidie. Tuingie kwa WhatsApp kama wapi?
aingia tu kwa phone book.
Ana chatting sana wapi? Wapi? Leta yako pia wewe.
Labda mimi unajua yangu kubwa nimewacha kwa nyumba, lakini niko tu na hii
Ingia hata kwa calculator wapi?
Shika.
kidogo.
Ingia kwa calculator ona pesa zenye alinituma nimesiandika hapo kwa calculator hapo.
Anaweza angalia. Hata umeandika.
Ulinitumia pesa nitumie ama niweke?
Hii mama Nyasaye.
Check.
Hey.
Harriet. Harriet ni nani?
Hey, babe, Harriet ni nani?
Harriet ni nyanya yangu mwenye alikufa.
Ati nyanyako. Kwani simjui? Mwenye alikufa bado umemsave kwa simu. Haki hata kama kuchezea mtu akili walai.
Babe, nitumie gift ya
Ebu songa karibu one hii message.
Valentine.
Tusonge.
Gift ya Valentine. Anakomba gift.
Nimai kukuomba.
Hiyo ni shosho yangu wa mwingine namba 2.
Yaani kila kitu ni shosho. Hauna hata sister yako mwenye unasatumia ni shosho. Mimi hata huwezi kunifanyia hadi shosho yako.
My wife. Kuna my wife.
Hii simu pia iko na password.
Ala, alafu wife, lakini hii namba si yangu.
My wife. My wife ni nani? Na si hii namba si yako.
Hii namba si yangu.
My wife ni nani?
Yangu inaishanga na 00.
Kuna mwenye alisave tu hapo, mimi simjui vizuri.
Mtu anaweza kuja aje save namba kwa simu yako na mjui.
Mimi nilikwambia sipiti kwa meza, lakini mimi sijui kuficha bro. Lazima ning'ang'ane.
Ha? Ala Nyasaye wora awalai. Kurekhana ni nawe. Sikube yako ta.
My friend, mahali mmefika mtanielezea mnafaa.
Noramba mapesa kanje tawe.
Hapo ni ngumu.
Umba mapesa kanje.
Juu sasa hebu kwanza hii simu kwanza ni.
Unaona hao wenye unachatingi nao?
My wife amenunua plot.
Hao akina Harriet nyanya yako. Utaenda uishi na huyo nyanya.
Check. Anaweza wanajenga lini?
Wacha aende.
Pesa walinunua plot. Angalia.
Hiyo plot nitajua paliko.
Plot. Hebu soma tu, soma tu.
Utanipeleka?
Soma Kiluya wana, soma Kiluya venye wameandika. Wamechati Kiluya.
We.
Hebu hii inamaanisha nini plot? Nana plot.
Mimi nimeisha walai.
Kiluya inasema juu yani inamaanisha nini? Hiyo Kiluya.
Eh? Ati kuchie ko ay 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 Mungu wangu mimi nimeisha. Mutanisaidiaje walai? Mutanisaidiaje? Munafikiria mimi nitarudishana na huyu mwanaume? Pali imefika nimechoka.
Hebu simu yake kama iko na matatizo.
Walai nimechoka. Hebu angalia
Simu yake kubwa iko wapi?
Wewe ulikuwa unanielezea chenye unafanya huko.
huko ukikua hata nje hauoni.
Hakuna.
Hakuna.
Hapa hakuna message mbaya, ni
Ng'ambo kwanza
Huko ukitoka unatoka na mdosi
Safaricom tu. Cheki.
venye ulikuwa unatamani ng'ambo
kwa gari. Nilikuwa natamani.
Nikuulize hivi, simu yake kubwa iko wapi?
Ha?
Simu yake kubwa iko wapi? Simu yako kubwa.
wewe venye nakujua
Simu yangu kubwa iko kwa nyumba.
Eh bro, lakini mbona unamcheat?
brother.
Maana hii hata angalia tu mwenyewe, check.
Hapana, hapana. Hebu angalia yangu.
Hakuna makosa.
Mimi wakati alikuwa, acha nichieleze kwanza.
Umeona message yoyote? Hata
Wakati
Jieleze.
hebu jieleze.
acha nichieleze.
Check.
Nimenyamaza.
Lakini umeona plot imenunuliwa.
Nimeona plot imenunuliwa na pesa zangu.
Kiluya hujaniambia sasa.
Wakati
Hiyo kilio imesema hii plot ni ya Akinyi.
brother
Sasa sijui Akinyi ni ya nani. Baada tuweke mtoto wetu, unaweka bibi yako mwenye. Yaani huyo ndio bibi, mimi si bibi. Mwenye anatafuta, unaweka Akinyi ni nani kwako?
So Akinyi ndio my wife.
nikuulize.
Si huyo ndio wife ndio wewe uoni.
Akinyi.
Hiyo ndio wife mwenye amenunuliwa plot na jina tena, yani hata kila kitu imeandikwa kwa jina yake.
Amechati Kiluya. Magereza unaweza jua Kiluya? Unisomee.
Hai.
Inasemaje?
Njoo.
Hebu nione.
Pea huyo mwingine ashikie light kidogo. Huyo mwingine ashikie light.
Mimi maisha nimekwisha sasa walai.
Huyo ndio mwanaume na nusu.
Kuja tusomee Kiluya. Njoo kae hapa usome Kiluya.
Oh, kumbe wewe ni mwanaume na nusu.
Sawa.
Mwanaume na nusu lazima ukuwe na plan.
Soma Kiluya, acha tujumulike hivi.
Okay, inasema Akinyi e plot ino ne yao na bana befu bakhwinyokonya. Sasa hii inamaanisha ati Akinyi ploti ni yetu na hao watoto wenye tutatafuta.
Hii giza
Hey.
Unajua hiyo ploti, unajua saa hii sheria ya serikali unaijua. Sheria namba 1 kwanza nilikuwa nimekuonyesha hiyo fomu ilikuwa inasema nini?
Mimi sitaki kujua mambo ya sheria saa hii. Msiniambie mambo ya sheria.
Kazi ya serikali my friend.
Ha?
Kazi yenye nafanya, tunaambiwa ukipata mwanamke ako na watoto mnunulie ploti, hata akikufukuza pesa zingine ziko ng'ambo zinakuja.
Kenye iko. Mbona uko inu? Tafadhali si ungenunua hata ule wetu. Si tuko na mtoto? Si tuko na mtoto?
na pesa yake ukanunua ploti
Wewe huyu
Ha?
na Akinyi.
kwanza hii simu sijaangalia message zake.
Check, Akinyi unamjua?
Nimekupea.
Unaishu?
Simjui. Unajua hata hii simu hawezi kubali.
Akinyi uko wapi? Check, chukua hii namba ya Akinyi. Chukua hii namba ya Akinyi.
Namba nayo hiyo tafadhali heshima tu, heshima.
Aya, hiyo namba sasa utaitoa ama
Eh?
Hiyo namba
utoi?
Hiyo namba utaki.
kusema ukweli
Umesema
Eh.
serikali lazima ikuwe
si walikuwa shosho.
Basi ya vitu.
hapa.
Walai utatoa hii namba. Wachana na hii simu ama ipasuke.
Serikali lazima ikuwe hapa juu unafanya
Leta hiyo simu ama ipasuke.
serikali
Ndio hii.
Wachana na mimi.
Serikali la
Chukua. Please babe, wachana na mimi.
sasa
Simu sikupei, hata nifurute nywele toa imwagike nje, lakini simu sikupei.
leo kitachimbika. Leo kitachimbika.
Yeah?
Wacha ichimbike basi.
Kuna kitu sijasema.
Sema.
Sherehe ya wetu unaijua?
Sare ya nini?
Weda. Mvua ikinyesha inafaa uvae nguo mzito ama nyepesi.
Mbona hujavaa mzito? Na mvua inanyesha wapi sai?
Huyu mvua inaweza kuwa inanyesha, amevaa vest ndio huyo.
Sasa nguo yako ndio hiyo usinyeshewe basi.
Ulikuwa unaniona wapi?
Vest
Nguo yako ndio usinyeshewe.
Ulikuwa unaniona.
kwa mtandao.
Lakini
Hebu niache.
Kwa
mwanamke
Hebu niache.
mtandao anaonekana kwa
cheki, unaona wanaume wanakuangalia.
Hebu niache.
anaonekana kwa
Wanaume wamejaa hapa kama 10, unaona? Kama 20.
Niachana na mimi.
hata wafanyikazi wenzangu ni kama wameniona.
Wakuone mimi si hainihusu.
Heshima,
Cheki, usipige mwanamke, wewe ni mtu wa serikali.
Hata
heshima tu.
Akinyi.
sikunipiga.
Chukua namba ya Akinyi, mimi nakwambia.
Mimi namba yake. Hebu nipe simu yangu kwanza.
Ha?
Si uko na simu yangu?
Ukifungua hiyo mimi nafungua hii.
Hebu nikuone, acha nikuchukulie namba ya Akinyi.
Fungua, nimekupea. Fungua. Hebu usinichukulie hiyo namba niweke kwa simu yako nitichukue.
Ukifungua hiyo,
Please nisaidie.
ukifungua hiyo nafungua hii.
Pali imefika hapa sioni kama ni kusuri.
Acha nipige picha.
Ha? Hata kama nikuchezewa umenichezea sana.
Bro, mimi nimepiga picha lakini sijapiga kwa ubaya. Ni ile tu naenda kuona Akinyi,
Yeah.
Ni nani kwako?
nimwambie
Ndio maana hutaki hii simu nione.
Ako na laini mingi, hata mkichukua hii inakuanga mteja.
Oh, haina shida.
WhatsApp.
Nitamjua, nitampata.
Huyu anakuanga mteja.
Lakini sasa
Saa hii hata kumteja. Ulishamwambia sasa mpango wa kando amekuja.
Wewe unafuata mimi.
Juu mimi ni mpango wa kando. Mimi ndo nakufuata.
Wewe ukiwa huko nilikufuata.
Sasa si ulijua niko kazi. Na pesa yenye nilikuwa nafanya, si nilikuwa nakutumia nikijua itatusaidia na watoto wetu. Kumbe wewe uko na watoto wengine wenye itasaidia, si mimi.
Ile pesa brother, ile pesa nilitumiwa.
acha niwasaidie.
Lakini hizo pesa usifikirie nimekuacha kwa uzuri.
Pesa nilitumiwa
Sikuachi.
Utamfanya nini?
Sikuachi.
90% ilihang kwa hewa.
Uowe, usipooa, upate watoto, usipopata, sikuachi bure.
Number 2, alisema ni chai. Pesa zinakuja.
Nimekwambia sikuachi.
Ndio maana nilijipanga hata mimi anipanda hata na
Utajua mimi ni Jackie. Utajua mimi ni Jackie.
sikujua unajua kupanda ndege na uende na urudi ndege na uwe na
Hata una asanti. Hata una shukrani hata kidogo. Si ungesema asante sana Mungu kurudisha bibi yako, bibi yangu amerudi.
mimi nilienda ng'ambo.
Mimi nataka niwasaidie kiunagaubaga.
Wacha mimi niende kwa nyumba.
Tuende kwa nyumba ni huko.
Wacha watusaidie.
Mimi naenda kwa nyumba.
Basi tuende hivi niongeleshe kidogo kidogo nini. Unajua
Asikanyage kwangu sana, ako na Kinyi, ako si, yani hata ni wengi, hata si, wengine sielewi majina
Hey, brother, sasa
ako na my wife.
yao.
nitalala wapi?
Ako na wife.
Mimi sitaki wife yako.
Nitalala wapi saa hii?
Utalala kwa shosho. Ulikuwa unalala wapi?
Fanya aje? Bro, unataka nikusaidieje?
Benye nimekuja nyumba imekaa karibu sijui
Na unataka wewe ni
Hey.
tangu nitoke hiyo mwaka, nyumba mtu hajai lala ndani.
Ala. Walai.
Imekuwa vumbi hadi ikashikana.
Na wewe unalala wapi?
Sasa hii nirudi mwanamke, nimerudi kuangalia nyumba yangu.
Oh, ndio oh, hiyo nyumba yeye hakuwa analala.
Hakuwa analala hapo hadi ninashindwa huyu mtu alikuwa analala wapi. Kumbe kuna Kinyi, kuna my wife. Mimi nami ni nani? Hata namba yangu sijaiona hapo. Umeona namba yangu haijaseviwa. Kwa hivyo namba yangu imewekwa kwa kichwa. Unajua namba ya mpango wa kando ninawekonga kwa kichwa. Kwa hivyo yangu iko kwa kichwa. Sawa. Pesa zangu nayo nilipe.
Na mbona ile mara ya kwanza? Ai pole, huko kama yule kijana alikuja kupeana simu.
Hiyo simu my friend inakuanga na password 34 password.
Na leo mbona imekuwa moja na nimekudanganya, siingii kwa message sisomi.
So sasa ni
Lakini mimi sinanga ukora.
juu sasa yeye amesema amerudi na pesa hataki kusema ako na ngapi. Ndio maana password.
Siwezi. Hiyo sikupei hata shilingi. Wacha nijijenge na watoto wangu, nitapata mwanaume mwenye nitaishi naye.
Wakukutoa kutu.
Lazima hebu miaka 2 na simuoni.
So nasikia hata mimi ndio maana nilijipanga mapema.
Ai, sikufichi.
Eti?
Nilijipanga.
Oh, kwa hivyo tayari ulikuwa umejipanga.
Tushoot na hapa.
Huyu hata yeye
Tulijipanga. Kuja hapa kidogo ni wamalizie hapa sitaki. Hey bro, kuja tu usiende bana, acha kwenda. Usiende kama ulijipanga. Njoo niambie vile ulijipanga. Ulijipanga aje? Kuja tu, si kwa ubaya bro.
Sasa mimi Kenya naomba kama hii kitu ijaisha, ha?
Unaogopa giza, lights. Yeah.
Kenya nawaomba tu anirudie si hata tu hiyo pesa kidogo tu,
Ako nayo, uko na hiyo pesa? Hebu tuambie ni pesa ngapi?
hata tu kidogo.
Anasema 90% ndio ilikufia kwa hewa. 10% ndio ilifika.
Ilikufa pesa imekufa, inakufanga kwa hewa.
ilihangi kwa hewa.
Ili ina hangingi, imeihang.
Simu yangu iko na shida na network.
Si simu, pesa nilikuwa natuma kwa simu.
Inatumwanga wapi?
Si nilikuwa nakutumia pesa kwa account.
Si uende mahali ulikuwa unatuma basi.
Labda iko kwa hiyo account umaicheck.
Kama ni kwa simu iko hapa basi.
Tuende basi tuangalie account.
Ama tuende tuangalie account kesho.
Account nilisahau account yenyewe hata sijui ni banka gani.
Tunaenda kwa bank. Ni banki gani?
We?
Ni banki gani?
Mimi nilisahau account.
KCB ndio alikuwa anatumia, ndio nilikuwa na
Na kama iko Fuliza ilikuwa huko.
ulifuliza pesa ngapi ya kufanyia nini?
KCB unafuliza pesa.
Unafulizanga huko tena.
Serikali wewe inaruhusiwa.
Tufanye hivi.
Hapa naye.
Serikali inafuliza kila
Mi
Hey.
mahali. Hata kwa gazeti mimi nafuliza pesa.
niko na idea.
Baada ulie utacheka.
Serikali inaruhusiwa kufuliza kila mahali.
Wima uchungu, baada ucheke
Tufanye hivi.
So
Unalia.
utalia.
sasa my friend, umekuja vizuri na wewe ndio inafaa tusaidie. Hiyo pesa yenye amekuja nayo,
Ama unaogopa kamera, si ndio? Nikate kamera tuongee.
ako na mpango nayo, ako na
Nitoe kamera. Nitoe kamera. Tuongee vizuri, si ndio?
acha aseme tu.
Niseme nini mimi kenye nimesema yangu ya mwisho, utanipea pesa hata kama nusu,
Mimi.
Bro, mimi sinanga ubaya.
nimekuomba, ni jasho yangu.
Kitu ikifanyika kibaya, msinieke.
Nipee nusu, nikuachie nimebaki, mwende mkae na Akinyi. Hata mimi nitapata Okoth kesho na nikae nayo. Hata Odhiambo wako.
Hata Johncena Silver yuko.
So unasikia?
Hey, Johncena ako hapa.
Yes.
Si ungeniambia mapema.
He's a very handsome boy.
Ila niko na Mungu, niko na mtu mimi.
Ungesema mapema kabla hujafika hapa.
Si ati angesema we mbona huku ungeniambia mapema kama sijakuja. Bebu unarudi, lakini jua kuna mwenzako.
Yuko na mwenzako ajipange mapema, ajue kama ujue kama utaendelea na yeye.
Ningeridhika. Juu hata mimi ninaelewa hizo miaka 2 kwa mwanaume hawezi kaa ni mingi.
Ni mingi. Hawezi, ataumia mgongo.
Nilijua.
Ataumwa.
Lakini angenielezea tu ukweli.
Bro.
Ile kitu ilifanya nikafanya hivyo.
Ulikuwa unaumia mgongo.
Akifanya akiwa hapa. Pifa pande hiyo ndege aende ng'ambo.
Mlikosana.
Alinikimbiza na panga karibu animalize. Nikasema nga. Bahati imekuja, bahati imekuja.
Ndio maana akaenda.
Oh, kapata nafasi.
Bahati imekuja.
Ati
Na wewe mbona ulikuwa unamkimbiza na panga?
huyu mwanaume wanawake ndio ilikuwa shida. Hata sijui nilifikiria nini kumtumia.
Na wewe mbona ulimtumia hiyo pesa mingi? Acha nikuulize.
Unajua nilijua ni bwanangu.
Anakupenda. Na mko na mtoto na yeye.
Sasa si hata tuko na watoto wawili.
Allah.
Watoto gani?
Niko na msichana, niko na kijana.
Ulipata na nani watoto?
Nilimwachia hao watoto.
Na wewe.
Watoto si tulizaa na watoto wawili.
Ati alipata na nani watoto?
Hadi watoto pia umeruka.
Tulipata wapi?
Mama.
Tuliokota kwa barabara.
Tena tuliokota watoto.
Ah, hata si nilikuokota na watoto hapa.
Uliniokota babe because ulisatumia pesa zangu. Sasa hii unaweza niambia uliniokota. Wacha nikwambie, ni leo tu, kesho utaniona niko juu na usirudi. Jaribu.
Ploti niko nayo, ni kujenga tu nang'ang'ana nayo.
Pesa si ya wenyewe.
Na si hata
Ulijengea jasho yangu. Unajua jasho yenu unakula na ninalia machozi
Akinyi ni jina tu ya lakini ni
Ambia Rama nini?
ni mzungu.
mzungu.
Oh, ndio maana ulikufeva Akinyi.
Mulika naye.
Haina shida. Hiyo ni sawa. Hiyo iko sawa. Unaona hizi mikono yenye Mungu alinipea?
So
Nitatafuta na yenye niko nayo inashinda zenye nilikutumia.
unajua saa hii nafaa niombe msamaha juu saa hii nikisema tuna divorce hiyo pesa yako ndio tunagawana.
Ati tunafanya nini?
Yenye ako nayo sahi.
Si ndio? Kudivorce, divorce inasema nini?
Utaziona wapi?
Katika
Tutagawa nini? Ziko wapi zenye umeona?
katikati. Na hiyo plot
Zenye nilikupea. Tukigawa kwanza hiyo plot ndio tutaanza kugawa because ni jasho yangu.
inafaa tugawane ndio hawa watoto. Unajua hata mimi niko na watoto.
Ah, unakuanga na watoto.
Akinyi ako na watoto. Akinyi.
Akinya ako na watoto na nilimwambia umeenda ng'ambo kututafutia.
Yes. Kwani mimi niliumbwa, Mungu wangu, wakutafutia wanaume?
Sasa wewe unataka Akinya kule nini?
Mimi ndio nilimuoa ama ni wewe? Wewe ndio unafaa utuli. Sasa hapa wacha mimi tutaenda hiyo serikali yenye unafanya, nitajua ni kazi gani unafanyanga na mimi ninafanya huko na yangu ndio inajenga. Sawa.
Unajua kesho asubuhi naenda kutafuta divorce na hiyo pesa yako tunagawana.
Haina shida. Divorce tu ndio unataka. Hata ungesema saa hii niko ready.
Divorce. Divorce. Juu saa hii niko na watu wawili mahali.
Hata huko nimeona wanaume smart sana kukuliko.
Niko na wanawake wawili na wakiwa watatu hiyo pesa itaisha haraka. Unaona hata saa hii my friend nimeanza kuwa na kitambi kidogo juu.
Oh. Sasa venye nimerudi hiyo kitambi inaisha. Make sure itaisha.
Haiwezi isha.
Itaisha. Unaona huyo? Kila kitu atabadilisha kwa jina yake.
Hata Akinya anaweza rudi ng'ambo alete hiyo pesa.
Utabaki ukihang. Utahang wewe. Ngoja takataka wewe.
Akinya anaweza enda ng'ambo juu nimemtafutia.
Oh, sasa yeye pia aende ng'ambo akikutafutia, ulete tena mwingine akikula hizo pesa.
Aenda
Hiyo ndio kazi, hiyo ndio biashara.
ndio hiyo ndio serikali ndio kwambia serikali ndio serikali inafanya kazi.
Nimeelewa kazi yako ya serikali. Josephina, nakuomba utaongea na huyu mwanaume, kama atakubali kunirudia pesa zangu ni sawa. Akikataa, usiniite juu kama hajanipa hizo pesa. Kama atakubali kunipa, naweza pata mwanaume mwingine.
Sawa.
Niko na do.
Naenda naenda
Acha tu niongee naye. Acha tu, najua inakuuma.
Mimi niko na pesa zangu. Na hiyo kitu inaniuma
Acha tu niongee naye.
brother, mnaweza
zaidi.
Acha tu niongee naye.
kuniruhusu nipotee kidogo naenda kazi. Nimeona serikali inani flash flash hapa.
Nipe namba yako basi, nitakuongelesha baadaye.
Akupe namba.
Labda ni
Acha nikupe.
serikali inani
Serikali.
Nitakupigia baadaye, nipe namba yako, tutazungumza mengi tu kwa simu.
labda tuzungumze kwa simu.
Mimi na wewe.
Hebu chukua ndio hii.
Lakini pesa zangu urudishe, please.
Na kuomba, lakini ukikataa hautazikula, nitakuua.
Mimi acha niende kazi, hiyo maneno ndarudi kesho kutwa tuongee.
Sawa.
Unasema unaishi wapi?
Ati naishi wapi? Kwani hujui nyumba? Hapa ndio kwetu. Unaona hapa? Ndio tunaishi hapa.
Anadanganya.
Hata yani hata jui pali anaishi. Kwa hivyo si nilikwambia huyu mtu aishi hapa.
Wewe ni mtu ya kuhamahama, sijui kama ni hapa. Wewe ni
Mimi naishi hapa.
Sawa bro, wewe fika tu, fika kazi, acha nikuongeleshe, acha niongee na huyu.
mimi acha niende kazi.
Maana
Unaweza enda kwa Akinyi.
Sasa hizi message sijui zinatoka kwangu ama ni kwa serikali sijui.
Enda.
nakupigia sawa.
Hebu simu yangu haukunipea?
Wacha niangalie.
Lakini kuna jambo moja namuongelesha.
Nirudishie simu yangu.
Simu ndaleta. Kuna message kwanza sijasoma.
Anataka kuiba simu tena.
Message, si nilikupea simu yangu
Mpe simu, mpe simu, mpe simu yake.
Nione hizo message
ukaangalia message.
Tena unaiba simu yake.
nikiona ndio nione.
Tena unaiba simu yake.
Hebu nipe simu yangu, ninafaa niongee na wadosi.
Tena unaiba simu yake.
Mimi siongeangi na vitu kama nyinyi. Nipe pesa zangu.
Tena eh?
Hiyo simu nilikuwa nataka kwenda kulipia deni mahali washikie.
Nimesema unipe simu.
Niende nilale njaa.
So nipe simu. Haya, ondoka, fika salama.
Serikali ni sawa sawa.
Njoo nikwambie bro, twende hivi nikwambie kitu kimoja tu kitakusaidia maishani. Amesema mwanamke kuwa mwanamume ni kitu kimoja tu, dakika moja. Hiyo ndio nakuachia.
Sasa nifanye namna gani?
Hiyo ndio nimekuachia wewe, fika poa. Mwanamke kuwa mwanaume rahisi sana.
Na sasa huyu mwanamke ndapeleka wapi?
Twende tu hivi.
Na niko na hiyo pesa niko na wawili mahali saa hii.
Mimi nakuachia hivyo. Sasa ufike salama, good night. Bye bye. Watu ni giza lakini sijui tutafanyaje. Tutaongea kesho, nitakupigia simu tuzungumze mengi. Sawa?
Lakini nimeshukuru, lakini wewe ongea na yeye ako na pesa ngapi?
Wacha tu niongee naye.
Nione.
Unataka kumuibia tena?
Hizo
Tena unataka ajue na ujua kuna pesa ngapi?
pesa zimeisha.
Hiyo siwezi, zimeisha.
Nisaidie tu, zimeisha,
Sasa hiyo itakuwa ni wizi.
sina pesa mahali.
Mimi siacha niende, sina, usinichukulie kwa ubaya.
Tafadhali kama unaweza tusaidia, tutagawana nusu nusu.
Usinichukulie kwa ubaya. Mimi sitaki.